Nini? Ha?
Kisofa! Kisofa, tukimbie!
Ngojea vipi nani? Alafu mpenzi.
Bana, mimi sipendi uje uache hiyo tabia, usivute bwana, unajichanganya mwenyewe.
Na nimejifunza kitu kimoja mke wangu. Bange sio Winston. Yaani bange sio Winston. Mimi hata nikasema hii piskali ya wapi? Yaani kumbe namtongoza bibi wangu.
Hiyo mibangi yako ndio inakufanya unakuwa hivyo. Ina maana unaweza kunichiti ukasingizia hiyo bangi.
Yaani ilikuwa kali. Kwanza nimeenda kushusha nya. Kwenye kushusha nya nikaona kama vile kuna vitu vinanitekenya. Kwenye kunitekenya kuangalia ni msafara wa siafu, wakajua pale ndio shimo lao.
Yaani mwache masiara yako. Nimekusamehe lakini naomba pia tena na bangi. Unajua inakuwa haribu.
Na hapo nimegundua kweli bangi sio Winston.
Okay baby, unajua nataka tukatembee tembee tuangalie angalie mazingira nini, si unajua?
Yeah, of course.
Ila subiri kidogo nakuja sasa hivi.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Wewe vipi? Mbona kibisa kibisa kama ibilisi, tatizo nini? Eh?
Kisofa. Ni mzimu. Please, nakuomba kama kuenjoy tumeenjoy sana. Nakuomba tuende nyumbani, unipeleke nyumbani, naogopa.
Bade. Mama, hebu shusha pressure. Ah? Nieleze vizuri kwa umakini.
Kisofa, acha ubishi. Hapa hakuna usalama wowote. Yaani tukiendelea kukaa hapa, hakika nakwambia tutaangamia wote. Nakuomba twende nyumbani.
Kwa mzimu umeona?
Nimeuona kabisa kwa macho yangu, nakuomba Kisofa, twende nyumbani.
Ah? Hivi vitu vingine vya kuvikazia tu. Kama karanga nini? Tenda kwa mbele kwa mbele.
Mai, jamani hata nisikojoe. Sasa hivi dakika moja, okay?
Nikitema mate hapa kaka huko jarudi. Mimi na wewe tumeachana forever and for always kama Celine Dion.
Punguza wivu bwana.
Alafu na yule dogo. Angalia. Ako kajamaa kafupi ako ka Black Panther, kakomando kipenzi na kuona kabisa kana kunyemelea nyemelea. Alafu waha sio watu. Waha sio watu wazuri kabisa. Usije ukamwamini poti. Yewe, ye mugabo, ni mpole, na mahoro, na mavuvu, na mawese. Mimi na wewe tunaachana forever and for always kama Celine Dion. Kweli bangi mbaya. Yaani nakuja kumtongoza mpenzi wangu mara ya pili, alafu nikamwaga visi zote. Sio mbaya.
Unajua nini Latifa mpenzi wangu? Nchi yetu imejaliwa kuwa na vivutio vya aina mbalimbali. Na ndio maana nchi jirani, watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali wanakuja kwenye nchi yetu kujionea vivutio kadha wa kadha. Kwa mfano wanyama, mimea, ndege, eh? Hususan kwa upande wa wachezaji, yani namaanisha wacheza mpira. Baada ya msimu wa ligi kuisha, wenyewe pamoja na familia zao napaswa kuja kwenye nchi yetu, kuja kurefresh mind. Au nakosea hapo mpenzi wangu?
Hapana mpenzi wangu, uko sahihi kabisa. Hata mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa sijawahi kufika mahali hapa. Lakini kwa ajili ya sanaa leo hii nimefika, nimeenjoy, nimefurahi pia.
Hata mimi mwenyewe nimeenjoy, sio siri kusema kweli. Yaani sio siri, sikutegemea kabisa.
Penzi, unaenda wapi sasa?
Nisubiri hapa panakuja, sawa eh? Usiogope. Hakuna kitu chochote kitakachoweza kudhuru. Umeelewa mpenzi wangu?
Lakini mimi naogopa.
Usiogope. Hakuna kitu chochote kitakachoweza kudhuru. Umeelewa? Umeelewa mama? Nakuja.
No! No! Honey! Honey! No! No! Ah! Damu. Blood Diamond bado mbichi. No! No! Ah! Ah! Utani gani huu mama yangu? Ili hali unajua mimi mwenzio ni mbovu na matatizo ya chemical laboratory. Nimezaliwa bado njiti, siku zangu hazijatimia, na matatizo ya pressure operation, utakuja kuniua. Au Nurati, huku na mpenzi mpya unataka nife? Walisi chombo yangu, chombo ya fundi. Ah, ah. Ah. Utakuja kuniua.
Kumbe ndo mwaga kiasi kwa lisi nimekufa. Hebu acha mambo yako. Hebu twende basi.
Nini? Ah! Chuchu. Ah, jamani. Mama, relax. Relax mpenzi wangu eh. Tulia, don't worry. Nafanya taratibu kama peli.
Oh. Oh.
Relax. Ah. Mpenzi wangu ndo ukubwa huo. Yaani ukisikia ukubwa ndo huo. Ah, jamani. Ah, pole. Pole mnyamwezi wangu. Ah. We. Umesikia nini hapo? Hmm?
Mungu nikuwa nami ndotoni.